Mpanda radhi huvuna hadhi. Usitegemee Mwafrika kuzaa Mchina, haiyamkiniki. Labda kukiwa na miradi ya ujenzi Afrika kisha yakafanyika ya kufanyika. Zipo kesi mbili au tatu hivi za haya, ila cha msingi ni kwamba upandacho ndicho uvunacho, na hasa katika kupalilia kunachangia mno ubora unachokitarajia. Maudhi hayazai, ila maudhi na uzuri kadhalika. Hivyo katika maisha ukitaka kuheshimika licha ya cheo chako, ni sharti uianze wewe heshima. Ukianza wewe, wenzako wataendeleza. Ukiendeleza ubaradhuli, basi utaupata huo huo kutoka kwa wenzako. Jaribu katika maisha yako kupanda radhi na wenzako, na matokeo yake ni hadhi yako. Utapata hadhi kubwa iwapo utakuwa maridhia na unaotangamana nao. Kama tajiri, unapaswa kuwaridhisha wafanyikazi wako, ndipo nawe utapata hadhi kutoka kwao. Vinginevyo kazi pia itakosa baraka na mwishowe huenda ukawa muflis. Kama tunavyojua, mali ni kivuli kinachoondoka, ila hadhi hudumu daima. Hivyo kaa ukijua kuwa mpanda radhi huvuna hadhi. Na hiyo ndio akiba ya maneno.